Yes bwana, mambo vipi? Mambo ni aje bana? Klabu ya Dar es Salaam Young Africans baada ya kuwa na mwendelezo mbaya na mbovu kabisa katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini pia michuano ya ndani, yani michuano ya NBC Premier League, mashabiki mbalimbali wa soka, mashabiki ya sasa, mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans au wanachama wa Dar es Salaam Young Africans wamelalamika na kulamenti kabisa kwamba wachezaji wao pengine wamechoka au pumzi imeshuka au kiwango kimeshuka. Hivyo uongozi wa Young Africans umeamua kuingia tena sokoni kabisa kuhakikisha wananasa mashine, wananasa vifaa ambavyo vitakuja kuongeza nguvu baada ya dirisha dogo la usajili kufunguliwa tarehe 16 mwezi wa 12, yani wiki chache, yani kama sio wiki moja imesalia baada ya kuelekea dirisha dogo la usajili kufunguliwa. Na kama ni mara yako ya kwanza kutazama video zetu, ni kuombe au nikusihi usipite usikose bila kubonyeza neno subscribe, lakini pia kubonyeza alama ya kengele ili uweze kujiunga nasi kila tupandishapo video zetu. Wameingia sokoni ili kuhakikisha wanasajili wachezaji walio wazuri, wachezaji walio bora ili waje kuongeza nguvu katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Inaelezwa kwamba Transfer News ni kama mabosi wa Young Africans wameanza mikakati ya kuimarisha safu ya ushambuliaji katika dirisha dogo la usajili litakalofunguliwa Desemba 16 mwaka huu, ambapo jina la mshambuliaji Fahadi Bayo ndiyo kipaumbele chao cha kwanza kama nilivyoripoti hapo awali. Bayo mwenye umri wa miaka 26 imeripotiwa kwamba ameshafanya mazungumzo na vigogo wa soka la Tanzania kutoka Dar es Salaam Young Africans, ambapo wamefikia pazuri, huku kilichobaki kwa mchezaji huyo ni kusubiri dirisha dogo la usajili lifunguliwe ili mwamba huyo aweze kujiunga katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans, na uwezo wake ni mkubwa sana Fahadi Bayo, na mwamba huyo tayari ashajiunga na kikosi cha wananchi kisirisiri, pengine wengine hawajafahamu, lakini mazoezi anafanya kama kawaida na picha ambazo ziliweza kusambaa kwenye mitandao ya kijamii zikimuonyesha Fahadi Bayo akiwa na kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans huko Avic Town akifanya mazoezi. Huyu hapa ambaye nimemzungushia kiduara chekundu, yani mstari mwekundu, akifanya mazoezi na kikosi cha wananchi. Namuona Maxi Mpia Nzengeli, lakini pia Fahadi Bayo ambaye anaonekana akishangaa, akiwashangaa Maxi Mpia Nzengeli wakicheza mpira. Uwezo wa kufunga Fahadi Bayo ambao amekuwa nao umekuwa au amekuwa nao unaonekana kuidhirisha Young Africans, ambayo ujio wa mshambuliaji huyo utasaidia safu yake ya ushambuliaji, lakini pia kuongeza ushindani chanya kwa washambuliaji waliopo kikosini hapo ambao wanaonekana bado wanajitafuta, kama nilivyoripoti hapo awali kwamba mmoja wa wachezaji ambao au washambuliaji ambao wanajitafuta kuna Prince Mpumelelo Dube, lakini pia Jean Othos Baleke, bila kumsahau Clement Mzize na Kennedy Musonda. Hawajaonesha ule ukali ambao Young Africans au mashabiki Young Africans walikuwa wakiutarajia na kuusubiri. Pengine wanaweza kuonyesha makali katika safu ya ushambuliaji, yani katika sehemu ya upachikaji mabao. Young Africans ambao wanapambana kweli kweli kuhakikisha wananasa saini ya mchezaji huyo raia wa DRC ya Congo ambaye ana umri wa miaka 26 ili kuja kuungana na kikosi cha wananchi katika dirisha dogo la usajili. Moja ya mchezaji mwingine kabisa huyu ni kama mambo ni super, mambo ni done deal kabisa, ni kwamba Young Africans imerudi tena DRC ya Congo. Sasa zamu ya winga hatari kabisa Jonathan Lombo. Ni kwamba winga wa kulia AC wa FC Vita Club Jonathan Ikangalombo Kapera yupo katika hatua ya mwisho kabisa za kujiunga na kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans na kwenye dirisha dogo la usajili, na tayari vigogo ya viongozi wa Young Africans wapo DRC ya Congo na wameenda na mazungumzo ambayo yanakwenda vizuri hadi hivi sasa. Wanaendelea na mazungumzo mpaka hivi sasa yako vizuri kabisa, na kwa taarifa ambazo zimeweza kutufikia ni kwamba mambo huyo next week, yani I mean siku ya Alhamisi anatinga hapa Dar es Salaam au anatinga Tanzania kuhakikisha wanaweka mambo poa, wanaweka mambo vizuri, wanaweka mambo super kuhakikisha mambo huyo anasaini mkataba na kikosi cha wananchi. Kwa taarifa ambazo zimeweza kutufikia inaelezwa kwamba mamba huyo yupo tayari kusaini mkataba wa miaka miwili au Young Africans ipo tayari kumpa kandarasi ya miaka miwili katika kikosi cha wananchi, na atasaini mkataba wa miaka miwili kuhakikisha anaipeperusha vyema kabisa na bora kabisa na bendera ya wananchi Dar es Salaam Young Africans, na anakuja kuongeza nguvu kubwa katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Young Africans ambao wapo spidi kweli kweli kutokana na matokeo mabovu ambayo Wameweza kuyapata hivi karibuni. Ukiangalia mechi mbili za ligi ya mabingwa barani Afrika wamepoteza, lakini pia mechi mbili za NBC Premier League dhidi ya Azam FC, lakini pia Tabora United. Mechi ya kwanza ligi ya mabingwa Al Hilal Omdurman wamepoteza kwa kichapo cha mabao mawili, lakini pia mechi ambayo imetoka kuchezwa siku ya Jumamosi dhidi ya MC Alger nao napo wamepoteza kwa kichapo cha mabao 2-0. Injinia ambaye anapambana kweli kweli kuhakikisha anasajili wachezaji walio wazuri, kuhakikisha anasajili wachezaji walio bora ili waje kuongeza nguvu kubwa katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans, na wananchi wanapata ile furaha, yani na wananchi ili wapate ile furaha ambayo wamekuwa wakizoea takriban misimu mitatu ambapo Young Africans imefanya vizuri na vyema kweli kweli. Young Africans of course ambao hawajawa na mwendelezo mzuri au hawajawa na fomu nzuri katika msimu wa 2023-24 tofauti na misimu miwili ya nyuma. Hivyo wanapambana kuhakikisha wanaongeza nguvu kubwa, sasa nguvu ya vijana ili waje kupeperusha au kuwapa furaha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Engineer Hersi Said, rais wa viwango kabisa, anapambana kweli kweli kuhakikisha wananchi wanapata ile furaha ambayo walikuwa wakiizoea. Vipi kwa usajili huu ambao Young Africans wameufanya au unaenda kukamilika soon tu, unaupa asilimia ngapi au unawatabiria mambo gani ambayo unakuja kuyafanya katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans? Jonathan Ikangalombo, lakini pia Fahadi Bayo kutoka Uganda, raia wa Uganda, lakini pia Jonathan Ikangalombo kutoka DRC ya Congo, mchezaji wa SC Vita Club ambaye anakuja kujiunga na kikosi cha wananchi. Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video zetu, ni kuombe au nikusii usipite bila kubonyeza neno subscribe, lakini pia kushare video hii. Bye bye.